Mwaka 2015 tulikuwa na ajenda kama wanawake wa Tanzania iliyokuwa inasema Oranging the World. Nadhani Susan unanisikiliza. Lakini sio hivyo, tukasema kwamba ajenda hii haijagusa context, a real context ya Tanzania. Tukasema kwamba tubadilishe ajenda. This year ninapoongea kwamba mwaka huu unaoisha tarehe 30 Juni, sisi kama wanawake tumebeba ajenda moja inayosema rudisha rasilimali ya mwananchi kwa wananchi. Uchumi wa wananchi, uhuru wa uchumi uwasaidie wanawake na wanaume waliokuwa kwenye pembezoni. Anachokifanya leo Mheshimiwa Rais, ninajiuliza ni nani aliyetutoa kwenye ajenda ya kurudisha rasilimali ya nchi hii kwa wananchi kama sisi wenyewe tumefika mahali hatujielewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuja hapa ndugu zangu, wanashindwa kukaa na kuangalia. Katika nchi ya Tanzania tunazo changamoto nyingi, lakini leo tunakuja hapa tunatoa mustakabali mzima na kuchangia, tunachangia hotuba yetu ya Wizara ya Fedha. Wenzetu hao wanakuja na ngonjera 100,000 ambazo zinatutoa kwenye ulingo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja niwaambie hawa ndugu zangu, hivi mnatambua kwamba mpaka Machi 2016, 2017 tuna changamoto kubwa ya bajeti ndogo ya fungu la maendeleo kwenye Wizara ya Maji? Mnafahamu tuna asilimia 19.8 tu zilizokwenda. Mnafika hapa mnakuja kutuambia Mheshimiwa Rais ameita wezi Ikulu. Ngoja niwaulize nyinyi wanawake, hivi najiuliza na mimi ndio, na mimi nipo, najiuliza na mimi ni mwanamke ndio, kwa sababu amesimama hapa watu wanakuja kusema kwamba Mheshimiwa Rais ameita wezi Ikulu. Hivi Canadian Embassy, kama Mheshimiwa Rais ataanza kualika watu Ikulu, Canadian Embassy watafanya kazi gani? Basi tufute hii embassy ya Canadian Embassy, tuifute. Lakini sio hivyo tu, ninaongea na sisi wanawake, na mimi nipo katika hilo naloliongelea hapa. Lakini kama sio hivyo, mkaja mkatuambia kwamba tukaombe msamaha. Jamani, ngoja niwaambieni, msamaha kweli ni msamaha ambao utaambatana na vitendo katika kupeleka tumaini la kweli kwa wananchi. Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kupeleka tumaini la kweli kwa wananchi. Na kama msamaha ungekuwa ni jibu, leo mimi ninakaa pale Dar es Salaam, niko Tegeta, ninatarajia ningemwona Mheshimiwa Lima yuko wapi? Alikuja hapa akatoa kauli, nisameheni, baada ya kuambiwa mpaka na maaskofu, kuambiwa na mapadri kaombe msamaha, akaja kaomba msamaha. Yuko wapi kama kauli ndio ya msamaha ndio jibu? Sio jibu, ni dhamira ya dhati katika kupeleka tumaini la kweli kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati katika kupeleka tumaini la kweli kwa wananchi. Tumpe nafasi. Hii nafasi ni ya Chama cha Mapinduzi, hii serikali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunaongozwa na manifesto. Tupeni nafasi tufanye kazi katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pamoja na haya ninayoongea, ninapenda tu niwaambie wanawake wenzangu, hebu tusimame katika nafasi zetu. Hebu tuache ngonjera nyingi humu ndani, hazina mantiki, hazitusaidii. Tuna mengi. Ukienda kule jimboni ukamwambia mwanamke nilienda kutafuta goli ni nani alipiga, au nilienda kutafuta, nilienda nikatetea ajenda hii ilikuwa ya Ukawa au ajenda ilikuwa CCM. Hivi kwa nini tuna haja gani sisi kutoka kwenye ajenda yetu kama wanawake? Tuna kauli moja tu, rudisha uchumi wa Tanzania ukamsaidia mwanamke aliyeko pembezoni. Hii ndio ajenda yetu. Hichi ndio tulichotuma tuje kufanya katika bunge lako litukufu.